Waziri wa Nchi Ofisi ya Rais, Menejimenti ya Utumishi wa Umma na Utawala Bora, Mheshimiwa George Simbachawene na naibu waziri wake Mheshimiwa Ridhiwani Kikwete wamefanya kikao kazi na management ya Tume ya Utumishi wa Umma kuhimiza uwajibikaji kwa watumishi wa tume hiyo kwa lengo la kufikia azma ya Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan ya kutaka utumishi wa umma uendeshwe kwa kuzingatia sheria, kanuni, taratibu na miongozo na hatimaye utumishi wa umma nchini uwe na tija katika kutoa huduma bora kwa wananchi na maendeleo ya taifa kwa ujumla. Katika kikao hicho, Mheshimiwa Simbachawene amewahimiza watumishi wa Tume ya Utumishi wa Umma kuhakikisha wanatekeleza wajibu wao wa kuiwezesha tume hiyo kupokea na kushughulikia kwa wakati rufaa na malalamiko yanayowasilishwa na watumishi wa umma ili watumishi hao wapate fursa ya kuwahudumia wananchi katika vituo vyao vya kazi kama ilivyoelekezwa na Mheshimiwa Rais. Kwa upande wake, naibu waziri Ofisi ya Rais, Menejimenti ya Utumishi wa Umma na Utawala Bora, Mheshimiwa Ridhiwani Kikwete amewataka watumishi wa tume hiyo kufanya ukaguzi wa uzingatiaji wa sheria katika utumishi wa umma kwa waajiri, mamlaka za ajira na mamlaka za nidhamu ili kutatua changamoto zinazoweza kukwamisha lengo la serikali ya awamu ya sita la kutoa huduma bora kwa wananchi. Sanjari na hilo, Mheshimiwa Simbachawene na Mheshimiwa Ridhiwani wameielekeza Tume ya Utumishi wa Umma kuendelea kutoa elimu na mafunzo kwa waajiri na watumishi wa umma kuhusu uzingatiaji wa sheria katika masuala ya kiutumishi ili taasisi za umma nchini ziweze kutekeleza jukumu la kutoa huduma bora kwa wananchi kama ambavyo serikali imekusudia. Kazi iendelee.
Kazi iendelee.